Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Kwa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais JOHN POMBE MAGUFULI ameitaka Takukuru, Jeshi la Polisi na uongozi wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba mali zote za Chama cha Ushirika cha Mkoa wa Mwanza NYANZA zilizouzwa zinarudishwa mara moja. Taarifa ya Sara Onesmo inasomwa na Tamimu Adamu.
Rais Dr. JOHN POMBE MAGUFULI ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru kuchunguza na kuwachukulia hatua viongozi wa chama cha ushirika cha mkoa wa Mwanza NYANZA ambao wamekula fedha za chama hicho. Akizungumza wakati akihitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza, Rais Dr. Magufuli amesema chama cha NYANZA kilikuwa kikubwa Afrika, lakini kwa sasa kila mali imeuzwa na kusababisha kufa kwa kiwanda. Kutokana na hilo, anaitaka Takukuru, Jeshi la Polisi, uongozi wa mkoa kuhakikisha mali zote zilizouzwa zinarudishwa kwa chama hicho mara moja.
PCB mpo hapa, mnasubiri watu gani ninyi kupeleka mahakamani? Polisi mpo hapa, wakuu wa mikoa mpo, ma-DC mpo. Haiwezekani mali za watu maskini hawa zikawa zinachezewa na watu wachache, ninyi mmekaa tu mmesubiri.
Katika hatua nyingine, amezitaka mamlaka mkoani Mwanza kuacha kuwanyanyasa wafanyabiashara wadogo na kuwahamishia katika maeneo yasiyo na wateja, huku akiwatoza ushuru usio na tija.
Nasema hakuna kuondoka, ni lazima tujenge mazingira ya watu wote.
Rais JOHN POMBE MAGUFULI amekamilisha ziara yake ya siku mbili mkoani Mwanza, ambapo awali alikutana na wananchi wa Geita, baadaye Sengerema na leo kuzungumza na wakazi wa jiji la Mwanza.